Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Uhali gani mwana Chomoza TV? Langu jina ni Kalungu Psychomotive. Bwana, leo nataka tuzungumzie kuhusu mambo ambayo wazazi na walezi wanapaswa kuyazingatia kwa watoto wao ambao wanasubiria majibu ya mtihani wa taifa darasa la saba. Unajua zamani sisi tulikuwa tunapimwa kwa namna mbili. Darasa la 4 kitaaluma hapo na darasa la saba. Ukifaulu la 4, unaonekana wewe kidogo kichwani uko vizuri. Lakini pia ukifaulu la saba, basi kila mmoja anakushangilia. Lakini siku hizi watoto wanafaulu sana, ni jambo jema, na kutokana pia na nadhani mtaala wetu, lakini pia na vyanzo vya taarifa vimekuwa vingi, kwa hiyo ni rahisi sana kwa watoto kuweza kufaulu kwa kiwango kinachotakiwa. Sasa kuna vitu ambavyo nataka nizungumze na wazazi ambao wako nyumbani. Mzazi mlezi, nisikize kwa makini sana. Wakati huu ambao mwanao yupo nyumbani anasubiria majibu, ni vyema ukamwombea kwa Mungu. Hakuna kitu kibaya ambacho kinaumiza sana wazazi kama kumgharamia mtoto, kumsomesha, kumpatia mahitaji yake yote, alafu mwisho wa siku Mungu anamchukua. Ni wakati wa kuweza kumwambia Mungu, naomba msaidie mwanangu aweze kuishi muda mrefu ili niweze kujivunia yeye pale atakapokuwa amefika kule ambako natakiwa umfikishe. Lakini ukijisahau ukasema tu mwanangu nikipanga atafaulu, atafanya hivi. Tumeshuhudia wanafunzi wengi sana wakifanya vizuri na mwisho wa siku matokeo yake sasa unashangaa mwanafunzi sifa alizopata kila kitu hayupo, nafasi yake is useless. Kwa muombe Mungu akusaidie, muombee mwanao. Mungu msaidie mwanangu aweze kuwa hai ili aweze kutimiza ndoto zake, kwa sababu najua kuna kusudi fulani ambalo ameliandika kwake, lazima liwe. Muombee mwanao. Hicho pia ni kitu kizuri. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza ambacho wewe kama mzazi au mlezi unapaswa kukifanya. Muombee mwanao. Mweke kwenye maombi, hata kama wewe ni mpagani, hakikisha unaomba. Funga mifungo, Mungu amsaidie. Anaweza akawa ni kipanga, anaweza akawa na akili sana, lakini akafanya tofauti. Jambo la pili, mzazi tarajia yasiyotarajiwa. Sasa hapa nazungumzia kuhusu uwezo. Wewe mzazi unaofahamu uwezo wa mwanao. Mwanao anaweza akawa anafanya vizuri sana, lakini anaweza katokea shida na sitofahamu kadhaa. Ukashangaa mtoto wako uliyekuwa unamwamini anafanya nje na matarajio yako. Unaweza ukajisikia vibaya na unaweza ukashangaa ukajiuliza, imekuwaje, mbona sio huyu? Hapana, kuna nyakati zisizotarajiwa unapaswa kuzitarajia kama mzazi. Wewe unasubiria tu, lakini mwisho siku inabidi utarajie yasiyotarajiwa. Mtoto ambaye uliokuwa pengine haumwamini, unasema kweli hapa tumepoteza tu hela bure, anaweza akafanya vizuri kupita kawaida na ukashangaa, umefaulu? Wewe usimtanie wewe. Mambo yanabadilika na mambo huwa yanakuwa tofauti kabisa na matarajio yako. Kwa hiyo hakikisha unatarajia visivyotarajia. Akili yako ijiandae kuweza kutarajia mambo ambayo haukuyatarajia moja kwa moja, ili hata kama yakija usiathirike kisaikolojia na wala usishangae, na hili limekuja. Hapana, hiyo ni jambo la kawaida. Okay, kwa sababu nilijiandaa kuweza kutarajia chochote, hiki hakinishtui kwa lolote. Sio, unanielewa? Lakini hapo tarajia visivyotarajiwa. Unaweza kuwa pengine unamwamini mtoto akapata sifuri au asifaulu kabisa, ukashangaa. Kwa hiyo tarajia yasiyotarajiwa. Lakini jambo lingine pia la tatu, acha kuwalaumu watoto wako na kuwafokea. Kuna wazazi na walezi wana tabia mbaya sana. Unamsimanga mtoto, unamsimanga. Yaani wewe maliza tu shule, maana tumepoteza muda na wewe. Kwa kweli si bora tupumzike sasa. Yaani angalau sasa mzigo wa kusomesha unapungua. Jamani, usimwambie mtoto hivyo. Yaani mtoto anaitwa mtoto kwa sababu ya utoto alionao. Sasa usije ukaanza kusema yaani ukui, yaani mambo ya kitoto, si akili yako iko. Ndio mtoto huyo. Mtoto anahitaji kuvumiliwa. Wewe mwenyewe ulisumbua sana ulipokuwa mdogo. Kwa hiyo kuna kila sababu ya wazazi kuwa na kiasi cha kauli kwa watoto wao. Yaani sio unaropoka ropoka tu, unamwambia mwambia tu maneno ya ovyo ovyo tu. Zingatia kauli zako, kwa sababu mzazi ni nabii kwa mtoto wake.
Kwa hiyo kauli unazozisema kwake anaweza akaishi nazo na akaharibikiwa maisha yake yote. Kwa sababu ya nini? Wewe. Kwa hakikisha unapunguza kauli chafu kwa mtoto wako. Hata kama ni mlezi, pengine uliyemlea huyo kamaliza la saba, anaweza akawa pengine sio mwanao kumzaa, lakini punguza kauli chafu. Ilibidi iwe hivyo ili iweze kuleta maana, na ndio maana unaishi naye wewe. Mtie moyo. Kwa sababu kuna wakati mwingine mtoto ametoka katika chumba cha mtihani, anakuwa na mawazo, yaani sio mtihani tafaulu, sio itakuwaje. Mtie moyo, mwanangu, kwa kipindi hiki wewe unatakiwa kupumzisha akili yako kwanza. Mtihani umeshafanya, kwa hiyo tulia. Matokeo yakitoka sawa sawa, yakitoka sivyo sawa. Mwisho wa siku kila kitu kitakuwa sawa. Lakini sio yani wewe kwa kweli, hem toka hapa usinipotezee muda. Ukiishi kwa namna hiyo kwa kweli unakuwa ni mzazi wa ovyo sana. Na ndio maana huwa anasema hivi, sio kila mzee ana hekima, kwa sababu hata wajinga wanazeeka. Kwa hiyo unaweza kuwa ni mzazi lakini umezeeka na ujinga wako. Kwa hiyo usiwaambukize watoto wako ujinga wako na usiwarithishe mambo ambayo wewe ulishindwa. Yani kusoma kwa kweli kumeshatushinda huko. Ulishindwa wewe lakini sio yeye. Mfanye aone kwamba yeye ndio mkombozi wa kile ambacho kilikuwa kionekani kama kinaweza kufanyikiwa. Atakushangaza na utashangaa. Jambo lingine la msingi, kama mzazi unapaswa kuhakikisha kama una nafasi ya kupeleka mwanao tuition, mpeleke tuition ajifunze preform 1. Au mbele mitaala. Topic ya cover mapema. Akikava mapema topic itakuwa ni rahisi kwa yeye kuweza kuifurahia shule. Lakini ndo akienda ndo anaanza hivi, anaweza kupata wakati mgumu. Kama una nafasi ya kuweza kumlipia mwanao tuition, fanya hivyo. Kwa sababu sasa hivi kuna option nyingi. Asipochaguliwa na shule za kata za serikali, basi mpeleke private. Madam tu anapenda kusoma. Nakumbuka hata mimi pia kuna muda ilikuwa ni form 4 nadhani ile pale. Matokeo yangu yalitoka yalikuwa mazuri, lakini kulingana na wakati huo nadhani tulikuwa tunasubiria selection za pili. Sasa nakumbuka kuna kwangu mmoja akaniambia, wewe inabidi sasa uende tu walimu. Nikamwambia mimi siwezi kwenda walimu. I don't like that. Anaenda tu kule, ukienda kule utaunganishaga. No. Nasema ni bora nikae tu nisifanye chochote kuliko kwenda kule, kwa sababu that's not my dream. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tuwasikilize watoto. Hata kama pengine asipochaguliwa kuna kitu ambacho anapenda kukifanya. Anaweza kaenda VETA. Life is all about having something to do. Ya lazima uwe na kitu ambacho unaweza ukafanya na ambacho unajivunia kwa wewe. Kama mzazi inabidi ulielewe hili. Kuna wakati mwingine unaweza ukainvest pesa kwa mtoto wako, kumbe unatakiwa umpeleke tu VETA akajifunze pengine mechanics, akajifunze electronics, na mwisho wa siku akaanza kufanya vitu vikubwa ambavyo vinaweza kukushangaza. Usitake njia ambazo umezipitia wewe umpitishe na mtoto wako. Mimi nilipita huku lazima nao wapite huku huku. Life has changed. Mambo ya sasa hivi ni modernized. Vitu viko tofauti. Unayohitaji wewe yamepitwa na wakati. Kwa hiyo ni wakati wa kuweza kuwapa nafasi wa kuweza kuamua, wawe na uhuru wa kimaamuzi. Sio mtu ambaye unakumbatia vitu. Unataka unachokitaka wewe ndicho kiwe. Hapana. Kwa hiyo jitahidi sana uwapeleke tuition kama una uwezo wa kupeleka tuition. Lakini pia jitahidi kama endapo una nafasi ya kuweza kuwasaidia wale ambao watafanikiwa, wasaidie. Sio kwa sababu mwanao kafanya vibaya, kuna mtoto fulani amefanya vizuri na hana nafasi au hana uwezo, ndio uone akome bwana naye bwana sijui nini. Kama una nafasi ya kufanya, fanya kwa moyo. Huwezi kujua, kwa sababu maisha yanaendelea. Mwanao na jirani yako kesho wanakuwa watu wazima, watakuwa mzee. Huwezi kujua nani atakusaidia. Kuna wakati mwingine hata watoto ambao tunawategemea huwa wanatutupa, tunasaidiwa na watu ambao tukatarajia. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo inabidi ujifunze kama mzazi au mlezi kwanza kuvifanya kipindi hiki. Ukifanya mapema itakusaidia sana, kwa sababu maisha yanaendelea. Life goes on. Kwa lazima uweze kuelewa hiki. Ukielewa itakusaidia sana. Na ikikusaidia wewe utawasaidia na watu wengine. Watu wengine wakisaidiwa watawasaidia watu wengine. That is life. Maisha yapo kwa ajili ya kutiana moyo. Kwa hiyo jifunze kuwasaidia watu wengine. Jifunze kutoa msaada kwa kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wako. Usubiri mpaka uambiwe, fanya hiki. Kama unahisi unaweza kufanya, fanya.
Bwana, mimi naitwa Kalungu Psychomotive. Unaweza ukanifollow kule Instagram Kalungu Psychomotive, lakini pia unaweza ukaingia pale YouTube ukaandika Kalungu Psychomotive ukasubscribe, lakini pia ukaandika Chomoza ukasubscribe, kwa sababu kuna wengine naamini wanaangalia na hawajui pengine hii video imetoka wapi. Ni Chomoza News kule. Ukiingia YouTube kule utajifunza vitu vingi sana. Unaweza ukaingia kule ukasubscribe, ukaturn on notification na ukashare pia content kwa watu wengine. Pengine unaweza kuwa ni baba mtarajiwa, mama mtarajiwa, ukajiandaa na hiki kitu. Pengine mwaka kesho, mwaka kesho kutwa mwanao anaweza kaingia la saba na ukawa unajiuliza nifanye nini? Kwa hiyo fanya haya ambayo nimekwambia. Ukifanya hivyo itakusaidia sana, mwisho wa siku utaona mambo yanabadilika. There is where your change will begin. Asante.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.